Yahya ibn Sa'id Al-Qadhi, Yahya ibn Sa'id anaeleza sema, nimetumwa na Amir al-Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz nende pande za Ifriqiya, nende nikakusanye zaka na ni wapi wanaostahiki. Asema sikupata mtu wa kumpa zaka. Hakupata mtu wa kumpa zaka. Wakati wa khilafa ya Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz alikaa miaka 2 na miezi 6 na siku 14 ama 15 na masaa 11, kama walivyofuatilia maulama mpaka madakika na masaa. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz katika kipindi kidogo, miaka 2 tuna miezi kadhaa, lakini ameweza kufanya mabadiliko yote hayo. Aliweza kufaulu kwa sababu alitumia njia ya sawa katika kukusanya na njia ya sawa katika kutoa. Angalia njia aliyoitumia katika kutoa zaka. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz aliwaandikia mawali wake akawaambia, yoyote yule ambaye kwamba ni muhitaji wa zaka, ni mtu wa kazi ya mkono, mwenye ujuzi, anahitajia vyombo, amepungukiwa katika kazi yake, apewe dinari 1000. Apewe dinari 1000. Dinari ni dhahabu. Dinari moja ni gram 4 na robo. Dinari moja ni gram 4 na robo, karati ya 21. Kwa nini 21? Kwa sababu walipofuatilia katika museum wakaona dinari zilizokuwa katika daula ya Kiislamu ilikuwa ni hiyo ya 21. Na ndio maana hata sasa kija kukizungumziwa nisabi ya zaka ambayo kwamba ni gramu 85, unaambiwa uende na nini? Karati ya 21. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz anatoa amri kila mtu anayestahiki kupewa zaka apewe dinari 1000. Dinari 1000, tumesema dinari moja ni gramu 4 na robo, yani tunazungumzia kilo 4 na robo za dhahabu. Hazipungui milioni 500 za Kitanzania. Zaka ya mtu mmoja hazipungui milioni 500 za Kitanzania. Mwaka wa kwanza wakapewa, ulipofika mwaka wa pili zimeongezeka. Waliokuwa wanastahiki walipewa dinari 5,000 kwa amri ya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Dinari 5,000, yani mara 5 ya ile ya mwanzo, yani tunazungumzia bilioni 2.5 za Kitanzania. Bilioni kwa bei bilioni 2.5 za Kitanzania. Mwaka wa tatu ambao ndo mwaka alifariki, Mungu amrahamu, alitoa amri kutolewe dinari 10,000. Dinari 10,000 yani ni bilioni 5. Si chini ya bilioni 5, ni zaidi, lakini kwa uchache bilioni 5. Hebu tasawar, imagine mtu ambaye kwamba zaka yake anapewa hii ni bilioni 5, atarudi tena kutafuta zaka?
Tafuti. Jamani, nileteni na mimi.
Kwa nini sisi mtu miaka 20 anapokea zaka kila mwaka? Kwa nini sisi miaka 30, 40 yuko katika listi ya zaka kila mwaka mtu anapokea? Mpangilio wa zaka ni kuwa ukishapata mara moja, miaka ijayo wewe unatoa, sio kupokea. Kwa namna hii wewe ndio utatoa. Yani hakuna kwanza ile zaka kurudi kwako, kwa hivyo itakwenda kwa wengine, na juu yake wewe utakuwa una fungu lako unatoa, unaongeza katika kufaidisha wengine. Haya yalitokea katika zama za Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Si story za Alfu Lela Ulela, ni mambo yametajwa na ulama katika vitabu vyao. Na mtu atauliza, kweli kuweza kupatikana viwango kama hivyo? Naam. Kwa nini visipatikane? Unajua zaka za Waislamu ulimwenguni ni kiasi gani? Utashtuka nikikwambia. Zaka za Waislamu ulimwenguni, tukizungumzia pesa zilizoko kwenye benki tu na share zao, ni kati ya bilioni 300 mpaka 400 dola. Kati ya bilioni 300, yani minimum kiwango cha chini ni bilioni 300. Bilioni, sio milioni. Alafu dola sasa zipige nafikiri mara ngapi? 2000 sijui na 300 upate za Kitanzania zitakuwa ngapi? Bilioni 300 mpaka 400 dola. Hizo tumesema ni pesa zilizoko kwenye mabenki na shares.
Ukija ukiongeza zaka ya madini ambayo kwamba watu wengi wanaikimbia, zaka ya nini? Madini, kwa wale wenye visima vya mafuta, wenye gesi, wenye madini mengine mbalimbali. Ukichanganya pamoja na zaka ya madini, zaka ya Waislamu ulimwenguni ni trilioni 1 dola. Nitawaumiza vichwa kidogo na hizi numbers na figures, eh? Trilioni 1 dola. Sasa niambie, tusizungumzie milioni 500 zile zilizokuwa wakati zikitolewa wakati wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Tuzungumzie milioni 20 tu. Kutafutwa vijana ambao kwamba wanataka kufungua miradi, wanataka kujiendeleza, lakini wanakosa capital, hawana mtaji, ili wapewe milioni 20 ya Kitanzania kwa zaka hiyo ya trilioni 1 dola. Wanatoka wangapi katika ufukara? Inaotosheleza watu wangapi? Tajiri zaidi Muislamu kwa kupitia Forbes, na hii ni dirasa ya miaka kadhaa iliyopita, takriban 4 mpaka 5, anamiliki bilioni 18 dola. Huyu ni mtu mmoja tu tunamzungumzia, anamiliki bilioni 18 dola. Yani zaka yake ni milioni 450 dola. Milioni 450 dola. Tukisema kila kijana apewe dola 10,000, milioni 20 hivi na za Kitanzania, ajifungulie mradi, ajiendeleze, dola 10,000 tu, tusende mbali. Yani watu 45,000 kwa mwaka anawatoa katika kuhitajia na katika ufukara. Yani kwa miaka 10 nusu milioni watu washawatatulia matatizo. Huyo ni mtu mmoja tu, ni mtu mmoja peke yake. Kefu akishikana 10, kefu akishikana 20, kefu akikusanya wote. Kwa hivyo kiwango kilioko ni kikubwa sana na uwezo upo mkubwa sana, lakini tatizo liko wapi? Katika namna ya kukusanya na namna ya kugawa. Maulama walipozungumzia kadhia ya kugawa zaka walitoa suluhisho 2 mpaka 3. La kwanza, mtu apewe chakula cha mwaka mzima. Ile ya chini kabisa, mtu apewe chakula cha mwaka mzima. Inayofuatia, mtu apewe mahitaji ya mwaka mzima, kama ni kula, ni matibabu na mengineo. Ya tatu, mtu apewe capital, apewe mtaji ambao kwamba utamuendeleza, asihitajie tena, awe yeye katika miaka ijayo atakuwa ni mwenye kutoa. Tujiulize, nani katika jamii zetu, sawa ni hapa Tanzania, ni kwetu Kenya, ni Uganda, ni kokote kule, nani anafuata mfumo huo? Labda ni wachache na wanajificha. Lakini tulivyozoea ni tufunge foleni, kila mmoja apigwe 10,000, kama ni 5,000, haya zaka ishatolewa. Shilingi 5,000 unapompa mtu zaka inaisha kwenye nauli, si mahitaji yake siku moja, si utoaji wa zaka huo kabisa. Afadhali kiwango kichache, idadi ndogo ya watu ambao kwamba utawatoa katika mahitaji, utawatoa katika ufukara, wakawa ni wenye kujitosheleza na wakawa hawarudi tena kuhitajia zaka, kuliko idadi kubwa ambayo kwamba itakuwa haina manufaa. Afadhali mimi ikiwa zaka yangu ni milioni 10, niangalie mtu mmoja ni mpe ajifungulie mradi ajiendeleze, kuliko nitafute watu 200, 300 kila moja 10,000 10,000. Pengine haifiki hata nyumbani hiyo, labda ana deni anashikwa huko njiani, inaisha njiani. Kwa hivyo kosa lipo wapi? Katika mfumo wa kukusanya. Yani wakati ule daula ilikuwa ikilazimisha, ikichukua kwa nguvu kama hutaki kutoa, na ndio maana Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu walipokataa baadhi ya makabila ya Kiarabu kutoa zaka, wakisema la nu'ti zakata amwalina illa liman kanat salatuhu sakanan lana, sisi hatutotoa zaka ya mali yetu isipokuwa kwa yule ambaye kwamba dua yake ni kitulizo kwetu. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Walikataa kutoa zaka kumpatia Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abubakar aliwapiga vita na akasema nitawapiga vita mpaka mtoe kama mlivyokuwa mnampa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si swala la khiari, Si lako hilo, ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mtu akafariki kama leo na anadaiwa zaka, inshallah miaka 10 iliyopita, hakuna kugawa mirathi mpaka zitolewe haki ya Mwenyezi Mungu kwanza.